Alamin wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Ndugu zangu katika iman, tupo leo katika msikiti wa Masjid Kipata, tukiwa ni mji wa Dar es Salaam, Kariakoo, na mtaa ni Kipata, na msikiti unaitwa Masjid Kipata. Mada yangu nazungumzia umuhimu wa kujua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini nimeichagua mada hii? Na huu ni mwaka mpya wa 1446. Kwa nini? Siku Sheikh Abdallah Al-Mindhiri hafidhahullah wa atala Allahu umrahu wa hafidhahu min kulli sharrin wa su, siku ananipigia simu, nilikuwa nipo sehemu, nimetoka kwenye supermarket moja, Waarabu wanaita matjar, kwenda kununua maji ya kunywa na soda aina ya Pepsi. Basi pembeni kuna uzwa gazeti, magazeti, majira saa 3 asubuhi nadhani saa 4. Basi nimemkuta mmoja ni ndugu yangu Muislamu na ninamfahamu alivyokuwa amekaa pale anachambua usajili wa Simba na Yanga. Yaani utadhani wale wachezaji amewaandaa yeye. Yaani mishipa nilikuwa namtazama humu ndani, manake mtu mwenyewe ana mwili kidogo, mishipa imemparama anavyochambua wale wachezaji. Sasa pale mbele ya watu mimi sikuweza kumtania. Nikawa najiuliza, huyu akiulizwa nasaba ya Mtume anaijua? Haijui. Si yeye tu, ni tatizo letu sisi Waislamu kuto kuijua nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tutaangalia kwa nini tuijue nasaba ya Mtume Muhammad, kuna umuhimu gani? Tutakwenda kwa mwanachuoni mmoja Ibn Hazmi rahimahullah, ambaye amezungumza maneno mazito sana kuto kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na siku zote unapoijua nasaba yako ubabani na umamani, ndipo unaweza ukajitambua. Bahati nzuri huwa nasema siku zote, siku zote huwa nasema ndugu zetu wa Arabu hili jambo bado wanalo. Asilimia 98 wa Arabu. Unaweza ukazungumza na mtoto wa Kiarabu akakwambia bana, mimi Mazrui, sio akakwambia Hassani, sio akakwambia Tamimi, sio akakwambia nani. Hapa hapa ndani ya Dar es Salaam na mikoani, waliopo Waarabu wa Oman na waliopo wa Yaman wanakumbuka nasaba zetu, kiasi ambacho hata mtoto anajua ubabani na umamani. Kuijua nasaba yako ndio kujitambua, na usije ukanasibishwa katika nasaba isiyokuwa yako. Lakini Waarabu wenzetu mashallah bado hilo wanalo, waendelee kudumu nalo. Na ndio maana utamkuta Mwarabu anajulikana kwa jina la ukoo. Sawa? Unaweza kumwambia huyu ni Tamimi au sijui ni nani Shaibani, lakini ana jina lake. Sasa nilipotoka pale kwenye gazeti, mimi nafundisha pale Mkwajuni, ni mwalimu wa somo la Arabic form 3 form 4. Nikawa nimeingia darasani, nikaenda form 3, nikawauliza, naomba mnitajie nasaba ya Mtume mpaka babu wa saba. Wale watoto wakawa wanataja, tunaambia kosa. Nikatoka hapo nikaenda form 5. Nilikwenda form 1 hamna kitu, nikaenda form 5, nikarudi tena form 3. Kuna wanafunzi walikuwa hawapo darasani, naingia tena wao ndio wanarudi. Kauliza mlikuwa wapi? Wakaambia tulikuwa nje.
Nikamwambia nitajieni nasaba ya Mtume wakati wanatafuta sehemu ya kukaa. Si unapafahamu shuleni kwako bwana? Ndipo aliposoma Sheikh Ali. Mwanafunzi mmoja akanitajia mpaka babu wa saba, Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ibnu Abdillah, ibnu Abdul Muttalib, ibnu Hashim, ibnu Abd Manaf, ibn Qusay, ibn Kilab, ibn Murra, ibn Mudrika. Yule mtoto anakwenda mpaka Ilyas. Nikamwambia tulia hapo hapo. Kwa raha na fahari, mtoto yule nasaba ya Mtume ipo kifuani kwake. Nilichukua shilingi 10,000 nikampa. Mwenzake wali, teacher vipi yo, vipi yo. Msimbazi hela kubwa sana kwa mwanafunzi, lakini nimeona fahari mtoto huyu anajitambua. Kwa nini Waislamu hatumjui Mtume sallallahu alayhi wasallam? Ni aibu. Kumjua Mtume ndiyo kujua Uislamu wako. Kama si Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mimi na wewe nani angelijua kustanji? Angalia wale ambao hawana habari na Mtume Muhammad na hawamkubali Mtume Muhammad, wanatembea na vinyesi, wanatembea na mkojo na mavi, wanatembea na hedhi na janaba. Hawamjui Mtume Muhammad na hawamkubali Mtume Muhammad. Tukiwemo miongoni mwao ni sisi. Nikaona lazima niichukue hii mada. Sasa nimerejea kitabu hapa cha mwanachuoni anaitwa Safiyur Rahman Mubarak Furi, kitabu kinachoitwa Ar-Rahiqul Maktum, Bahthun fi Sirati An-Nabawiyya ala sahibiha afdalu salatu wassalam. Sasa nimerejea hichi kitabu katika chapa hii ya Al-Hadiyul Muhammadi, ndio chapa ndio nayo. Akasema nasabu nabii wa usratuhu, nasaba ya mtume na familia yake. Manake mtume ana nasaba ubabani na ana umamani. Akasema nasabu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaja akasema Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdul Muttalib ni babu yake nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Abdul Muttalib jina lake ni Shaiba. Shaiba. Alipozaliwa Abdul Muttalib amezaliwa akiwa na vijimvi hapa kichwani. Shaibatul Hamdi. Amezaliwa na vijimvi, lakini jina lake ni Abdul Muttalib. Shaiba ni kama vile laqab. Na huyu Abdul Muttalib ambaye ndio Shaiba ni mtoto wa Hashim. Mtoto wa Hashim. Qala ash-sha'iru wa Hashimu alladhi hashama ath-tharida liqaumihi wa rijalu Makkah musnituna ijaf. Hashim babu yake mtume wa pili alikuwa ni mkarimu, ana roho nzuri sana na alikuwa na hela sana. Maka inaingia njaa, anatoa pesa, ananunua vyakula Maka, watu wanakula badala ya kulala njaa. Wakati huo Rasulullah hajazaliwa alayhi salatu wassalam. Na wakati huo ina maana kijimaka ni kijimji mdogo. Ukiangalia Maka wakati ule na sasa ni kijimji kidogo sana, na ambapo mpaka sasa nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam panaitwa Shi'bi Bani Hashim, mtaa wa Bani Hashim upo mpaka leo na nyumbani kwao. Mwisho mimi nimerudi tarehe 28 mwezi wa 6, nimekaa Maka siku ngapi? Siku 10, na kupapitia pale nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tangu wakati wa corona ile sehemu bado vile viti havijaondolewa, wameziba. Lakini kabla ya corona watu walikuwa wanazunguka nyumbani kwao Mtume. Unakwenda unasimama mbele ya mlango wa barabarani na mlango wa uwani. Nyuma ya mlango wa uwani kuna mlima unaitwa Jabalu Khandama. Jabalu Khandama. Na bahati nzuri alhamdulillah, mimi kama mimi Hashim Ahmad Rusaganya Kabiriko, Ruremesha, Sundeye. Unaona ninavyojua nasaba yangu. Baada ya Ahmad anakuja majina magumu magumu kama Miogo, Mawe, Vidudu, lakini ni Hashim. Wa abi sammani Hashima, babangu aliniita Hashim. Wa huwa Ahmad, na Ahmad ni jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mimi nilipopata mtoto wa kiume wa kwanza nikamwita Muhammad. Nikamwambia sina jina lolote duniani ninalolipenda aanzwe mtoto wangu wa kiume zaidi ya Muhammad. Sitaki nani wala nani wala nani, namtaka Muhammad, wala sio Mudi wala Muhamedi wala Muhammad. Ndio maana kila alipopeleka vyeti vyake kuanzia vifo na uzazi, naambia andikeni Muhammad, sio Muhammad. Mtume Muhammad haiti Mtume Muhammad, hapana, hilo nimelikataa. Lazima Waislamu tujitambue. Sema wanao wana majina ya Kiarabu Arabu tu, majina ya Kiarabu Arabu. Sasa wewe unaitwa nani? George Bush. Bush maana yake nini? Si shamba. Sasa kuna tofauti gani? Wewe shamba. Sawa. Sasa babu yake mtume wa pili anaitwa Hashim. Na huyu Hashim jina lake hasa ni Amru. Kuanzia leo mjue. Hashim jina lake hasa ni Amru. Samauhu Hashiman. Wa aliitwa Hashim liannahu kana yufattitu wa yut'imu ahla Makka. Hashim alikuwa anatembea katika majumba ya Makka yeye mwenyewe na vijana wake anagawa vyakula Hashim. Lakini jina lake ni nani? Ni Amru. Na Amru ni mtoto wa Abdu Manaf au Munaf. Na Abdu Manaf hasa jina lake ni Mughira. Na Mughira jina lake ni Ibn Qusay. Huyu Qusay jina lake ni Zaid, babu yake mtume anaitwa Qusay, ambaye ni babu wangapi huyo? Anakuja 1, 2, 3, 4, 5, babu wa tano Qusay. Kwa nini ameitwa Qusay wakati jina lake ni Zaid? Ukirejea kule katika Barazanji, Jaafar al-Barzanji rahimahullah anasema wasummiya biqusay litaqasihi fi biladi Qudaati al-Qasiya. Ameitwa Qusay kwa sababu aliroea katika mji, katika kufanya biashara. Huyu bwana Zaid akaenda akakaa mbali na Maka, akapata binti katika ukoo wa Bani Qudaa, akaoa kule, akawa hakurudi. Kama kuna watu wengine wamekwenda katika mikoa, wametoka bara, wameoa kule, kurudi kwao majaliwa, wengine kurudi majaliwa. Sasa huku kubakia ulikoolewa na kunogea, ulikoolea na kunogewa hakujaanza leo, kumeanza miaka hiyo. Babu yake mtume wa tano naye alifanya nini? Aliroea. Na huyu Zaid ni mtoto wa Kilab. Kilab ni mtoto wa Murra. Murra ni mtoto wa Ka'b. Ka'b ni mtoto wa Lu'ay, na Lu'ay ni mtoto wa Ghalib, na Ghalib ni mtoto wa Fihri. Huyu Fihri ndio aliyopewa jina biQuraish, almulaqab biQuraish, wa ilayhi tantasibu alqabila, na Makuraishi wanajinasibisha kwa huyu. Hapa ndipo wanapotokea. Na huyu Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadri. Huyu Nadri jina lake ni Qais, na Qais ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa Khuzaima, Khuzaima ni mtoto wa Mudrika. Huyu Mudrika jina lake ni Amir, na Amir ni mtoto wa Ilyas, Ilyas ni mtoto wa Mudar, na Mudar ni mtoto wa Nizar, na Nizar ni mtoto wa Maaddi, na Maaddi ni mtoto wa Adnan, kama alivyoeleza katika Sirat Ibn Hisham na katika tarikhi ya Imam At-Tabari rahimahullah, au Tarikh al-Umam wal Muluk. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Basi angalau babu watatu wanne wajue babu yake Mtume.
Na haya majina hapa, kuna baadhi ya watoto wetu wengine tumewaita. Kwa mfano mnamuita mtoto Kinana, ama kuna watu wengine wanaitwa Kinana, ni babu yake Mtume. Usije ukasema majina ya Kiarabu, lakini babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mudhar babu yake Mtume, Luai babu yake Mtume, Fihri babu yake Mtume, Qusay babu yake Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana mzee Barazanji katika Barazanji, baada ya kuanza mlango wa kwanza, abtadiul imlaa bismi dhatil aliyya mustadirran faidal baraka. Kuna watu wakinisikia ninasoma hivi wananiita kwamba huyu jamaa mtu wa bid'a. Sawa, na uhakika huniingizi motoni wala hunitoi motoni. Anayenijua mimi ni nani? Allah. Balil insanu ala nafsihi basira. Qala al-Qurtubi rahimahullah, Imam Qurtubi katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran akasema, qala al-Hasan basirun bi'uyubi ghairihi jahilun bi'uyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida ya kuwatia wale huyo, chana naye huyo, huyo usisikilize mawaidha yake, huyo amepinda, huyo huyo sio shekhe, huyo huyo huyu kaenda, wewe mwenyewe vipi? Kumbe naye mjusi, mjusi. Na mijusi wamekuwa wengi, wanasubiri tu mijusi namna hii, wapi utanini? Sasa hiyo sasa, kwa taarifa yenu, Barazanji mimi nimehitimishwa wallahi kwa fimbo mara 5. Abtadiul imlaa bismi dhati aliyya mpaka Allahumma ya basital yadaini bil atiya. Baada ya hapo hapo nimesomeshwa nyumbani kijijini kwangu na Sheikh Yusuf Mturanya rahimahullah. Baada ya hapo tumekuja Ujiji, Sheikh Khalfani Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Kabeki rahimahullah. Hapa kuna Sheikh Abdul Muhsin rahimahullah, hapa kuna Sheikh Eid Hassan Kiburwa. Baada ya hapo Ghazali tumesomeshwa tafsiri ya Barazanji, Madariju Suudi, sherehe ya Barazanji. Mimi nimesomeshwa, sio wewe usikie kwenye nini WhatsApp. Mimi nimesomeshwa na inauzwa pale hapa Kariakoo, msikiti wa Mtoro, sio buku, sio buku mbili, sio inauzwa pale Madarij Suudi. Sawa, mle ndani katika Barazanji tuache ushabiki. Kuna baadhi ya vitu alivyovieleza Imamu Barazanji vipo katika riwaya sahiha, vingine ni riwaya dhaifa, lakini ni sababu ya kumtukana mwanachuoni. Kwa nini unamtukana mtu? Kakosea nini? Waman shatama shutim, waman shatama shutim, waman sabba subba. Sasa ndio maana mzee Barazanji akasema wa ba'd fa aqul huwa sayyiduna Muhammad mpaka mwisho. Sasa hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tutoke hapa mara moja, tunakwenda kwa mama yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mama yake Mtume alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Amina, sio Amina. Amina. Amina mtoto wa nani? Wa Wahab. Kwa hiyo Wahab ni babu yake mzaa mama yake nani? Mtume sallallahu. Sio, mnanielewa Islam? Nafanya makusudi kwa sababu unashughulika kumjua mchezaji wa United, sijui wa Liverpool, sijui Man U, sijui Yanga, Simba. Huu wote ni upuuzi mtupu. Ijue nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi, kwanza kumjua Mtume ni raha, na kama wewe hutaki kumjua Mtume una matatizo, unaumwa, na wewe dawa yako haipo hospitali, ni kukaa mbele ya wanachuoni wakupe nasaha. Muhammad, unaonaje raha kama unaitwa Abu Muhammad, baba yake Muhammad? Raha eh?
Sio Abu Marijani, Baba Marijani, Abu Muhammad au Baba Mwajuma, Abu Muhammad. Sasa mama yake Mtume anaitwa Amina. Amina ni mtoto wa nani? Wa Wahab. Na Wahab ni mtoto wa nani? Wa Abdu Manaf. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abdullah, sawa, alikwenda kumuoa Amina. Kwa hiyo Abdu Manaf ni babu wa nani wa Mtume? Watatu. Na Abdu Manaf ni mtoto wa Zuhura, na Zuhura ni mtoto wa Kilab. Katika wanawake mabinti waliokuwa wema, watulivu, pamoja na ujahilia uliokuwepo Maka nzima, alikuwa Amina. Na ndiyo maana mzee Abdul Muttalib akamwambia mwanaye Abdallah, mwanangu, unataka kuoa, kamuoe yule binti. Kwa nini? Lianna abaha kana sayyida bani Zuhra nasaban wa sharafa, baba yake alikuwa ndiyo kama kiongozi wa hawa Bani Zuhra. Sasa hapa huyu Mtume sallallahu alayhi wasallam, nimerejea kitabu kingine hapa kinachoitwa Ahkamu Abna Ghairi Shar'iyyin au Aljami'u fi Ahkami Al-Abna'i Ghairu Shar'iyyin, dirasa fiqhiyya ijtima'iyya haditha muqarana. Mwandishi ni Abu Hind Abdul Ghani ibn Ahmad An-Nafab. Chapa ya mwanzo mwaka 1428 sawa na mwaka 2007, kimechapishwa na Darul Muayyad. Naye akaieleza nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Naye akaeleza nasaba ya Mtume ni ipi? Akasema huwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Kilab ibn Ka'b ibn Lu'ay. Kilab, Kilab sisi hapa tunawaita Ban Kilab. Mmepata kusikia hii? Ha? Ban Kilab, hawa ni Banu Kilab, sawa. Na kuna Tamimi hapa Kariakoo, wapo matamimi nasaba na ukoo wa Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu. Hapa Kariakoo, hasa Kariakoo, kuna nasaba baadhi za masahaba wapo wa Yaman na wa Oman, hafidhahumullah jamia, wapo, zipo nasaba. Sasa huyu baada ya Ka'b ni Lu'ay, na Lu'ay ni Ghalib, Ghalib ni mtoto wa Fihri, Fihri ni mtoto wa Malik, na Malik ni mtoto wa Nadhri, na Nadhri ni mtoto wa Kinana, na Kinana ni mtoto wa Khuzaima, na Khuzaima ni mtoto wa Mudrika, Mudrika ni mtoto wa Ilyas, Ilyasa ni mtoto wa Mudhar, Mudhar ni mtoto wa Nizar, Nizar ni mtoto wa Maaddi, na Maaddi ni mtoto wa Adnan. Hii ni nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, popote pale watakapopata mawaidha haya, tujitahidi kuhifadhi angalau tuishie babu wa saba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni fahari, tunapoteza energy ya iman, madini ya iman kwa kuhifadhi majina ya wachezaji. Yaani nimemkuta yule jamaa mishipa imemparama, anachambua, alafu mpira wenyewe hajui yule jamaa anachambua, na nina uhakika kama akipewa pasi yule anaweza katoa pasi akakinga mgongo namna hiyo, lakini anachambua. Swali, anajua? Hajui. Mtu mmoja Muislamu nimemuuliza, hebu nitajie nguzo za kuoga janaba. Mwanaume wewe na ana mke. Sema ustadh, ukweli sizijui. Nikamwambia haya, unaoga vipi janaba? Kwani akaniambia janaba ni nini? Nikamwambia kwani wewe hujui janaba? Si umeoa? Sema eh. Sema ukweli shekhe, mimi nikishamaliza tendo Mimi ninaoga, nikishaoga basi. Sasa tujue baadhi yetu wanamume na wanawake wanatembea na janaba, na sababu ni nini? Si mnaona kama hivi mlivyokusanyika hapa? Hapa mpo wengi sana. Ikitokea shekhe hapa msikitini anaweka darsa akipata kila Ijumaa nne hawajai hivi shekhe. Mimi nina darsa pale mwenye mkuu Magomeni Mapipa Jumatatu na Jumanne. Leo ilikuwa niwe na darsa lakini ni kwa sababu ya muhadhara. Jumatatu na Jumanne. Yaani naanza darsa pale. Kuna wazee wangu wawili wamekaa pale kwenye viti. Alafu kuna watu watatu huku. Bas na cameraman. Hao ndio naanza nao. Hao ndio, na ni darasa endelevu. Yaani kamati ya msikiti mwenye mkuu wanaweka darasa ili umma usome, hawasomi. Lakini ukiweka muhadhara watu wanajazana. Na kwa mfano hapa mmekuja wengi tu, lakini tukisema kwamba sasa tuweke darasa Kipata sema bwana tunamuomba shekhe awe anakuja, amji hivi, hamji. Sasa unakwenda na ile darsa, nakwenda pale na darsa pale mwenye mkuu mpaka inafika saa 2 kasorobo, siku nyingine saa 2 kasoro dakika 10, unawakuta watu wameshajazana pale mlangoni, wameshatawadha, wanakusimama, wanakusubiri namna hii. Pakiadhiniwa panaswaliwa, pakishaswaliwa wanaondoka. Siku moja ilikuwa inachezwa mechi Simba na Yanga. Msikitini nimebakia na watu wanne, wote wamesepa mwanangu. Wamekwenda wapi? Wamekwenda kuangalia football. Waislamu acheni ugonjwa huo, jitambueni. Pahala wanapokuwepo mashehe wenu popote, kaeni kwenye darsa, kaeni kwenye darsa. Unapokaa kwenye darsa na shekhe wako katika msikiti wako, malaika wanakuombea dua. Lakini unapokuwa pale unaangalia mechi, unalaaniwa. Ibilisi anambia fala hilo limelipatia kweli kweli, fala hilo, fala langu hilo, fala. Ibilisi anapiga tu fala langu hilo, fala langu, na kweli unakuwa fala. Ndugu zangu katika imani, watu wengi huwa wana comment wanasema Sheikh Rusaganya anatumia maneno makali, maneno makali. Sasa hivi unataka nizungumze kama naimba wimbo wa taarabu? Mwogopeni Mungu, Mungu haramu. Hiyo mwanangu, my friend, hapa hakuna. Mimi nakupiga za uso tu, tena kwenye mshono. Ukikasirika shauri yako, because hakuna aliyenipa uhai kunileta hapa duniani isipokuwa nani? Allah. Bas lile ninaloliona kwamba hili Mungu analitaka nitalisema. Waislamu wenzangu, nyinyi mmelala, lakini a'daul Islam, maadui wa Uislamu hawajalala. Kuna mithali moja ya Kiarabu inasema.